Wapendwa wa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya siku hii ya Alhamisi ya juma la pili la mwaka C katika kipindi hiki cha Kwaresima. Na waalikeni tuweze kutafakari pamoja neno la Mungu tukiwa tunaongozwa na maombezi ya Mtakatifu Serapioni ambaye tunaadhimisha siku yake leo hii. Neno la Mungu ambalo litatuongoza katika tafakari yetu leo linatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 16 aya ya 19 hadi 31. Karibuni tuisikilize Injili hiyo itakayotuongoza katika tafakari yetu leo. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka sura ya 16 aya ya 19 hadi 31. Yesu aliwaambia Mafarisayo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Babi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili watakao kutoka huko kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu, watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii, hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, katika somo la Injili tulilolisikia hivi punde, tunakutana na Bwana wetu Yesu Kristo akiwapa Mafarisayo tahadhari au honyo juu ya utumiaji mbaya wa mali na fedha. Tukirudi kwetu sisi wenyewe, tunakuta kwamba mfano huu pia unatukumbusha juu ya wajibu na jukumu tulilonalo kwa wenzetu kupitia mali tunazozimiliki. Lakini pia katika Injili hii Bwana wetu Yesu Kristo anatuonyesha ni namna gani watu walivyojihusisha na mali kwa namna mbalimbali. Mfano, kwa watu wengine mali au fedha ni kama Mungu ambaye wanamtumikia kwa moyo wote, pale zinapowafikisha kwenye kilele cha kuziba masikio yao ya kimungu ndani yao. Hatimaye matokeo yake yanakuwa kama mbio za sakafuni ambazo huishia ukingoni. Wakristo wenzangu, mfano tuliousikia wa tajiri na maskini Lazaro hauleti kwetu mashtaka ya moja kwa moja kwamba Lazaro alihitaji nusu ya mali ya yule tajiri, bali hitaji lake lilikuwa ni moyo wa upendo, huruma na ukarimu kutoka kwa yule tajiri. Je, ni haki yetu kumnyoshea huyu tajiri kidole kwa kukosa fadhila na kuwa na majivuno katika utajiri wake?
La hasha, bali ni mwaliko wetu sisi kama Wakristo kutafakari na kujitathmini kwa kuangalia kwamba ni akina Lazaro wangapi waliopo katika majumbani mwetu, majirani zetu, kando kando ya vituo vyetu vya kazi na katika jamii zetu kiujumla. Wapendwa katika Kristo, hatuwezi kukaidi kwamba yote tuliyopewa yanatupa jukumu na madaraka ya kuyatumia kwa manufaa ya watu tuliokabidhiwa katika jumuiya hii yenye wahitaji wa aina mbalimbali. Mali tulizopewa ni za aina mbalimbali, na wakina Lazaro hao wahitaji ni warika tofauti. Kwa maana hiyo basi, kutoa kunabakia kuwa ni moyo wala si utajiri. Jambo la kukumbuka ni kwamba hapa duniani sisi ni waujaji tu. Tumebahatika kuwepo kwa muda, tukajaliwa nguvu, akili na macho ili tuweze kuzitumia kwa ajili ya kujiandalia makao yetu ya umilele. Sanjari na hayo, kila mmoja wetu katika jambo jema analojaliwa na Mungu ni nyenzo na kipimo cha kuonyesha unyenyekevu wetu mbele ya Mungu kupitia wanyonge na wadhaifu wanaotuzunguka, na si kwa lengo la kuwalingishia au kujivunia mbele yao. Na hivyo basi, kwa kutimiza wajibu wetu vizuri, tunapata urahisi katika kujenga ufalme wa mbinguni ari tukingari duniani. Wapendwa katika Kristo, tukumbuke kwamba baada ya maisha ya hapa duniani inafuata hukumu na tathmini juu ya matendo na namna tulivyoishi hapa duniani kulingana na mali na talanta tulizojaliwa na Mungu. Misri inavyosimuliwa katika Injili ya Luka sura ya 19 aya ya 11 hadi aya ya 27. Zaidi ya hayo, sisi kama Waisraeli wa sasa tumeshapewa sheria na maelekezo na Mungu ya kuongoza maisha yetu ya kijumuiya, kama tunavyosoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Sheria kwamba kama akiwepo mtu maskini pamoja nawe, nduguzo mmojawapo ndani ya malango yako, mmojawapo katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usifanye moyo kuwa mgumu, wala usimfumbie mkono wako nduguyo maskini, lakini mfumbulie mkono wako kwa kweli, umkopeshe kwa kweli yatoshayo haja yake katika ahitajio. Kumbukumbu sura ya 15 aya ya 7 hadi ya 8. Ndugu zangu katika Kristo, ngoja ngoja huumiza matumbo. Wakati ni sasa na mali tunazo, kila mmoja kwa kiasi chake, na wahitaji katika jamii zetu ni wa aina mbalimbali. Kinachosalia ni moyo wa kuwajibika katika kutumia mali na talanta zetu tulizonazo kulingana na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Tukirejelea kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaona kwamba alikuwa Mungu kweli na mtu kweli, lakini pamoja na kuwa na nguvu ya kimungu ndani yake katika ubinadamu wake, nguvu hiyo hakuibania wala kujivunia, bali aliitumia kutenda mema mengi kama kuponya wagonjwa, Luka sura ya 5 aya ya 12 hadi 14, kufungua macho vipofu, Luka sura ya 18 aya 35 hadi 43, na kufufua wafu wa kiroho na kimwili, Luka sura ya 7 aya 11 hadi 17. Na kama angeibania na kuikumbatia nguvu hiyo, hata Ukristo wetu leo usingekuwepo. Hivyo basi, kama dhahabu inavyojaribiwa katika moto ili kubaini ubora wake, vivyo hivyo na utakatifu wa roho zetu lazima ujaribiwe kupitia mandhari ya ulimwengu tuliopewa na Mwenyezi Mungu ili kuyamiliki kwa ajili ya maisha yetu na maisha ya jirani zetu. Napenda kutoa mwaliko kwetu sote ili kila mmoja wetu kwa nafsi yake ajitafakari kwa marefu na mapana kwamba ni namna gani anatumia mali na talanta alizopewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuleta maendeleo na faraja kwa walio wadogo au maskini.
Mwisho, tuombe neema ya Mwenyezi Mungu na hasa kwa maombezi ya Mtakatifu Serapioni ambaye tunaadhimisha kumbukumbu yake leo, ili tuweze kueneza huruma ya Mungu kwa wahitaji na wanyonge kwa kutimiza mapenzi yake katika kutumia mali zetu vizuri na kwa ajili ya utukufu na ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeandaliwa na Frateli Israeli Bilama wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora, mwaka wa kwanza wa teolojia, Seminari Kuu ya Kipalapala.